Tuelekee Kitale ambapo wakazi wa mitaa ya mabanda ya Matisi, Kipsongo na Tuwani katika kaunti ya Trans Nzoia wanaishi kwa hofu ya kuvamiwa, kuporwa baada ya kuibuka kwa makundi ya magenge ya wahalifu yanayotekeleza uvamizi na uporaji katika maeneo hayo ya mabanda. Mike Msikoyo anatupa taarifa hiyo.
Licha ya wakazi wa mitaa hii ya mabanda kuonekana kuendeleza shughuli zao za kawaida saa za mchana, wana makovu kutokana na masaibu wanayopitia mikononi mwa magenge ya wahalifu ambayo kwa juma moja sasa yamewaacha watu kadhaa na majeraha.
Naona game ya Liverpool na Arsenal. Wakati tumekaa tu tukaona vijana wametuvamia ndani ya video na mapanga, wakazima stima. Sasa hapo ilikuwa kila mtu mbie muokoe, ilikuwa tu hivyo. Mimi nikajigonga kwa ukuta.
Ilikuwa Jumapili tarehe 31 karibu saa 1:50, karibu tunaelekea saa 2, nikitoka jua kali zangu kufika hapa hivi papa hapa penye niko hapa hivi, nilivamiwa na vijana ambao wanajulikana kama Mbogi hapa Mitume, na walikuwa na mapanga, walikuwa na visu na mbao, wakanipiga mapanga kwenye mgongo huku hivi, wakaniumiza.
Hali hii imewalazimu wakazi hapa kulazimika kufunga biashara zao mapema kila siku ili kukwepa uhayawani wa magenge hayo yasiyomsaza yeyote, wakiripotiwa kujitafutia riziki kinyume cha sheria.
Yaani security Mitume yetu imekuwa tight kwa sababu gani? Vijana wamekuwa wakali, yani hata mpaka kutushinda sisi watu ya boda hata tuwezi chochote sasa hii. Sisi tunaomba tu serikali tusaidie kwa sababu sisi tunafunga kazi mapema sasa saa 1. Ikifika saa 1:30 ukipatikana hii town huwezi fanya kazi.
Tunafunga kazi mapema kwa sababu ukienda nyumbani unakutana na vijana wanakuhijack, wanakupiga panga.
Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Trans Nzoia Magharibi Eric Ngetich, tayari vijana kadhaa wenye umri wa miaka 15 hadi 35 wamekamatwa na kufikishwa mahakamani kutokana na visa hivi.
Tumeendeleza operation ya multi agency ambayo imehusisha Ngao, APS, DCI, KPS, area Tiwani, Mitume, Buruma, Shanti ambayo ile tunaita informal settlement. Hii imefuatilia misukosuko ya usalama upande hiyo. Jana pekee tumeweza kunasa vijana 64 ambayo tunaamini kwamba wamehusika na mambo ya uhalifu.
Afisa Ngetich anahoji kuwa wanaendeleza operesheni zaidi kuhakikisha makundi haya yanasambaratishwa, hasa ikizingatiwa kuwa baadhi yao hutorokea nchi jirani ya Uganda baada ya kutekeleza uhalifu.
Hii vijana ni group ambayo wanajiita Bogi Mawe na wengine Ansi na Transformer, ambayo hii vijana wakifanya uhalifu wanatorokea nchi za jirani kama Uganda. Wanakaa hapo muda kidogo, wanarudi tena kufanya uhalifu na kutoroka.
Wakazi wa Matisi, Kipsongo na Tuwan wanawataka vijana kukoma kuvunja sheria kwa kisingizio cha kujitafutia riziki.
Wao nao njia ya kupata riziki sio kupiga mwenzako mnyang'anyi, hiyo sio riziki. Tafuta njia nyingine, ama wanasiasa watafutie ndugu zetu kazi ambazo wanajua kazi mbadala, kuuza njugu, kuuza mayai. Tuna vijana wengi kutoka saa hizi Rwanda huko nani Kongo, wako hapa Kenya wanauza miogo, wanauza nduma, but vijana wetu hapa hivi Kenya hiyo kazi hawataki. Tunaomba tu wanasiasa kama wana input mwasaidie wapate fedha, ambapo napo ifanye nini, wapate kibarua ambayo itaguza jamii yao.
Mike Mskoyo, Westv kutoka wadi ya Matisi, eneo bunge la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia.